Na bila shaka tarudi kuangazia taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Tuangazie taarifa hii ambapo naibu katibu mkuu wa muungano wa walimu KNUT Hesbon Otieno amesema kuna haja ya tume ya huduma kwa walimu nchini TSC na Wizara ya Elimu kutekeleza wajibu wao bila ya kuingiliana kati. Akizungumza wakati wa mkutano wa kila mwaka wa KNUT tawi la Kakamega, Otieno amesema kwa muda TSC imekuwa ikitekeleza jukumu la kuwaasisi walimu ili hali ni jukumu la Wizara ya Elimu. Aidha, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa aliyehudhuria mkutano huo ameitaka tume ya TSC kutekeleza ahadi ya serikali ya kuwarejesha walimu shule zilizo makwao.
Swala la medical scheme kwa walimu katika Kenya lazima tutalijadilia katika bunge la kitaifa. Hatuwezi kuwa na mwalimu kazi yote anafanya, lakini mpaka achangiwe mchango, na ile hali kandarasi hiyo tunajua vizuri, kuna mabwenyenye kule juu ambao wamechukua kandarasi ya medical scheme ya walimu, wanawazungusha and they are making billions.
The matters of delocalization of teachers, it has not been fully implemented. Tuko na walimu ambao bado they are serving in other counties. And again, this is a matter which will bring up to our education committee so that all those teachers who are delocalized lazima warudi nyumbani. There is a reason why we are pushing for teachers warudi hapa nyumbani so that we can have interaction na walimu wetu hapa nyumbani, and that is what is cutting across the board. So this is a petition ambayo I want to assure you that I'm going to push my committee of education I do that memorandum to TSC.
Na zaidi ya wazee 1000 kutoka kijiji cha Chui Gitugi, kaunti ya Murang'a wamenufaika.